Diamond Platnumz Simba amezidi kudhihirisha ukubwa wake kwa safari zake ambazo anatembea na private jet kila anaposafiri kwenda nje ya nchi. Diamond Platnumz hivi sasa hana tena safari za kusafiri na ndege ya abiria na sasa hivi anasafiri na private jet only. Diamond Platnumz amezidi kuwa akisafiri, anakuwa na msafara ambao unamsindikiza airport ukiwa na gari zake zote ambazo anazimiliki, pia akiambatana na madansa na watu tofauti tofauti kama DJs na manager, akiwa na kampani yake nzima, akiwa anasafiri na private jet. Diamond Platnumz amedhihirisha ukubwa wake kwa Afrika na kuambia kwamba Tanzania pia sisi tumo na tunavyo na tunavitumia. Siku ya leo Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisafiri kuelekea Ghana. Diamond Platnumz ameondoka Tanzania na ambapo siku ya jana alikuwa kwenye Wasafi Iftar ambayo ilifanyika hapo Superdome Masaki. Diamond Platnumz alitambulisha bidhaa yake mpya sokoni ya Wasafi Soap ambayo Diamond Platnumz ametisha kinoma noma kwa hii bidhaa ambayo ameingiza sokoni na watu wengi sana wameipenda na kutoa komenti nzuri kuhusiana na hii bidhaa. Diamond Platnumz hivi leo ameondoka kuelekea Ghana na hii ndiyo sababu ya Diamond Platnumz kuondoka siku ya leo kuelekea Ghana. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update kutoka GX Media. Hii ndiyo sababu ambayo imempeleka Diamond Platnumz Ghana. Watu wengi sana wamejiuliza why Diamond anaenda Ghana hivi sasa na ni mwezi mtukufu. Je, anaenda kwenye show ama anaenda kwenye nini? Mbona ni mwezi mtukufu? Hatujamzoea Diamond kufanya show kwenye mwezi mtukufu kama hivi. Why leo Diamond Platnumz anaondoka anaenda Ghana na private jet akiwa na meneja wake Sallam SK kama tunavyomuona hapo na watu wengine tofauti tofauti. Na Diamond Platnumz ameenda Ghana. Diamond Platnumz ameenda Ghana kushiriki birthday party ya bilionea kutoka Ghana ambaye anatambulika kwa jina la Richard. Richard ni bilionea kutoka Ghana, ni mtu mwenye pesa nyingi sana, ni mtu mwenye pesa huko Ghana na ana makampuni mengi na kuna baadhi ya makampuni ya mikopo ambayo yako East Africa na Tanzania. Ukitazama kuna ukurasa wake wa Instagram kwa huyu bilionea utaona hilo kampuni lake la mikopo. Diamond Platnumz amealikwa na bilionea huyu kwenda Ghana kushiriki birthday party ya bilionea huyo. Na bilionea huyo sio kinyonge, amealika watu wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti, mastaa na viongozi tofauti tofauti kwenda kushiriki birthday party yake ambayo inafanyika huko Ghana, ikiwemo Davido, Aliko Dangote, Akon na watu tofauti tofauti, masuperstar kutoka sehemu tofauti tofauti. Huyu bwana kawaalika kwenye hiyo birthday party, ikiwemo Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Huyu jamaa bwana, hata ukiangalia kwenye ndege private jet ambayo ametoka nayo Diamond huku ni ndege ya mshikaji. Ukiangalia kwenye picha hapo, mshikaji amepiga nao picha, hiyo ni ndege yake ambayo amemwagizia Diamond Platnumz kuja Tanzania kumwijia na impeleke Ghana. Diamond Platnumz kashavuka level ya kupanda ndege ya abiria, hivi sasa anafurahi na private jets only. Dondosha komenti yako, nini unaona na nini unasema kuhusiana na Diamond Platnumz na safari zake za private jet, na hivi sasa anaenda kwenye birthday ya billionaire huko Ghana. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. This is GX Media, we educate, we entertain. Tunaelimisha na kuburudisha.